Hamjambo wanabunge. Kwa majina mimi ni mkazi wa hapa Changamwe, naitwa Winnie, na ile jambo nataka kusema, wakati mliona wheelbarrow imewekwa machungwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho wa ODM. Mlipoona Joho amepewa waziri, ni kumaanisha ni Ruto kuendelea mbele. Mambo ya Kalonzo imeisha. Hakuna siku Kalonzo atakuwa rais hapa Kenya. Yuko. Kusema ule ukweli, mimi nikitoka kwa hiyo jamii, Kalonzo ni mwoga. Hakuna siku Kalonzo atakuwa rais wa Kenya. Anataka kuwe siku yote nyuma ya baba. Kwa hivyo ni Ruto na machungwa. Kwa hivyo huyu jamaa anaitwa Raila Amolo Odinga anajua timing. Wasikia? Order please. Kusema ukweli, Raila anajua timing. Raila aliona asipounga serikali ataisha kisiasa, akaona hii wheelbarrow niweke machungwa nini juu, na akaweka watu wake ndani ya serikali. Sasa Kalonzo hata hakuna keki inamwangukia. Joho aliposema ni Ruto, siasa iliisha na ikakuwa ni UDA. Mombasa ikakuwa painted yellow na orange. Thank you.
Mi sina maneno mengi, ila nasalimia wenzangu wa Wiper, ukiwa na kiongozi ambaye ametoka kwa floor saa hii. Watu ambao wanapiga kelele upande wa Wiper hawakuwa ndani ya chama cha Wiper tukienda election ya juzi. Hawa watu walipigia Ruto kura kwa election ya juzi, na wakipiga kura katika hii election, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa na Raila Amolo Odinga. Hawakuweza kumsikiza mheshimiwa wao Kalonzo Musyoka, walienda kupigia Ruto kura. Leo hii wakisimama kwa floor wanakuja na hasira ya kuonyesha wanapenda Kalonzo sana. Sasa sijui huyu Kalonzo amezaliwa leo ama ni Kalonzo ambaye alikuwa juzi tukipiga kura. So hawa vibaraka waliokuwa wa Ruto, tunaomba tu waendelee kukaa na Ruto, sababu mimi kama Mluya natambua heshima ya Kalonzo Musyoka. Mimi naitambua heshima ya Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo anapoenda kuomba kura, kwanza nitajaribu sana kumuomba Mheshimiwa Kalonzo aelewe kitu kimoja, awache kutaja Raila sana. Raila ana kura moja. Jamii ya Wajaluo wametambua Kalonzo vizuri vile amesimama na Raila kwa miaka 15. Wanajua Kalonzo amesimama na Raila. So kitu ambacho mimi nitaomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka afanye siasa ya kunyamaza, sababu Wakikuyu wanataka kumgonganisha na Wajaluo, na wale mlima wanaomtaka kumdanganya wako na yeye kule mlimani, wanamuita wanataka akosane na Wajaluo ndo wampake mafi, sababu ni ile jamii ya mlima ni jamii ya kupaka watu mafi. Ingekuwa ya kupea Kalonzo uongozi ingempea wakati wa 2007, maana Kalonzo ndiye alisaidia Kibaki 2007 kutengeneza serikali, akampea wabunge wake. Kalonzo akiwa makamu wa rais wa Kibaki alijua kwamba akitoka ni yeye, lakini Kibaki akaenda akachukua wafungwa wa ICC akawacha Kalonzo Musyoka akiwa makamu wa rais. Mnapoongea siasa msiongee mkienda mbele, anzeni nyuma mkienda mbele. Mmenielewa vizuri? Kalonzo kushikana na Raila hakupenda, sababu jamii ya Kikuyu na Mnandi na Mkamba ni watu wako karibu sana, lakini Kalonzo alikimbilia Ujaluoni baada ya kuona madharau ya Mlima Kenya wakati alikuwa makamu wa rais. Hakuna scandal Kalonzo alikuwa nayo. Kalonzo hakuwa kwa vita vya 2007, hakuunga Raila. Kalonzo hakuunga Kibaki, alikuwa peke yake. Which means hakuwa kwa zile vita. Yeye alienda tu pale kufanya nini? Kutafuta amani iko katika taifa lake, na akasaidia Kibaki. Kweli serikali ikafanya nini? Ikasimama. Je, Wakikuyu hawakuona Kalonzo kama alikuwa kiongozi? Nikirudia la mwisho nikimaliza, namuomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kule Nyanza wanamuheshimu Kalonzo, na Kalonzo hata akienda Nyanza kufanya kampeni hata bila Raila, Wajaluo wanaweza msikiza. Afunge mdomo tu, anyamaze, yeye apembeleze wale marafiki, atabembeleza kona hizi zingine, hata akipanda mlima pia ni sawa apande, lakini Ujaluoni asitupe maneno kwa Raila. Wajaluo wakikasirika, Kibaki peke yake, Wakikuyu hakuna mahali watampeleka.
Na kama ulikuwa mfuasi wa Kalonzo umetoka Ukambani, si Wakamba wote huendanga na Kalonzo. Tunajua kama Wakamba kukaa town wasikudanganya, wanapiganga Kalonzo kura. Wakamba wa bara ndio hupigia Kalonzo kura. Mimi nilikuwa naona hapa Chaani ukiweka picha ya Raila kwa ukuta unapata asubuhi imeng'olewa. Hii kura ya juzi, na hao hao ndio kina Kimondio, mheshimiwa anisamee, ambao walikuwa wanang'oa hizo picha za Raila. Leo hii anataka kulia kuhusu Raila. Asanteni, nimeshukuru.